Toba, utakaso. Toba ni jambo la kwanza, tubuni na kuamini Injili. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Zaburi ya 16 mstari wa 3 nasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo mwanadamu akishatubu, sio kila wakati anatubu tu kuliamini jina la Yesu. Anahitaji maisha ya utakaso. Na mimi nawafundisha utakaso. Unaweza kutubu na dhambi unafanya. Umeshatubu, na watu wengi tumeokoka lakini na dhambi tunafanya. Pale tatizo sio toba, tatizo utakaso. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Watakatifu waliopo duniani, bali ninyi mzao mteule, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, taifa takatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto lililotakaswa kwa damu ya Yesu. Tunahitaji sana utakaso. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia. Tunahitaji sana utakaso kuliko mambo ya toba kila wakati. Yaani wewe kila Jumapili nasimama na hubiria toba. Tubuni, wale wale. Tubuni, watakuwa wanafanya usanii ujue. Natubu, natubu. Jitakase. Toba ni kama kununua shati dukani. Utakaso kama kufua. Unafua, huwezi kununua tena. Ukitubu kuokoka inatosha. Ukizaliwa unaogeshwa. Sio kwamba unazaliwa tena. Ukishatubu umezaliwa. Mwanadamu akizaliwa anaendelea kuoga. Sio azaliwe tena. Kwa hiyo wewe hubiri toba. Usilete kufurahisha, wewe naenda kugombana nao. Mungu mwenyewe alicheka. Anasema ole wenu wanaolia sasa. Katika Luka sura ya 6 mstari wa 20, 21, 22. Anasema lakini iko wakati mtacheka. Sio wakati wote watu kanisani kama ugomvi, wana hofu. Nyumbani hakuna furaha. Kazini hakuna furaha. Maisha yenyewe haeleweki. Kanisani nao ugomvi. Unaenda kama kuwasuta ugomvi. Wanapenda kweli baadhi ya watu kukemewa kila eneo. Shuleni mwalimu mkali ndio bora. Mchungaji mkali mtaona nini? Kuna wachungaji anahubiri kasa amekunja uso kama ugomvi, kama watoto wake huyu. Namuonaga mmoja kama vitoto vitu ujue. Watu wanaishi kwao kama watoto wake. Anatamani hata angeshika fimbo awatandike. Na hiyo ndio anasema hapa leo kweli mchungaji kiboko leo huyu. Hata shule mwalimu anachapa chapa ovyo. Watu wanamsifu sana mwalimu kiboko sana. Huyu ameshindwa. Hiyo Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha, Zaburi ya 100. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Mtumikieni Bwana kwa nini? Kwa furaha. Na furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Anaandika kwenye Yoeli sura ya kwanza mstari wa 12. Furaha imekauka kwa wanadamu. Anaandika kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa 15. Furaha haimo mioyoni mwao. Kuna watu hawana furaha. Na ndio maana wakati wanatuwekea vipimo kwamba nchi fulani watu waliopungua furaha, tuwarudishie furaha, wamuone Mungu mwenye upendo. Hatumuhitaji baba mkali mkali tu, hatuna furaha hata tukimuona. Akirudi tunamkimbia sebuleni kama gaidi amerudi. Tuone baba hata kama anakuja na gari anapiga honi, tumkimbilie kwa furaha. Hatutamani baba akisafiri tumuombee asirudi, au atasafiri lini? Nasema hivi baba atasafiri lini? Mungu ni kama baba. Twende kwa furaha, hata kama tumetenda dhambi tunakwenda kwa furaha. Na Mungu anatupokea kwa furaha, anairudisha furaha yangu. Zaburi ya 51 mstari wa 12. Daudi aliyeokoka akasema, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza. Uniimarishe, unirudishie. Na sisi tunairudisha furaha kwenye ibada. Haturudishi ugomvi. Kuna watu wamezaliwa na ugomvi, wamelelewa kwa ugomvi, malezi imra. Imra. Kila mtu anayemuona anataka kumkaripia, ni ugomvi tu. Kila mtu anayezungumza kwa furaha anamuona mtu wa mzaha. Hata kanini bandu kwa bandu. Yani kama uko kwenye mgambo, he, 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 hamna raha ujue. He, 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 waumini. Haiwezekani hiyo, inakuwa sio kanisa. Kanisa mtu afurahie kwenda. Bwana uburudishe moyo wake huku akitubu dhambi. Amuone Mungu kama baba mwema anayemkimbilia, sio anayemwogopa mkali anamfokea. Wakati mwingine wazazi wakali, hata watoto ukiwaambia Mungu ni baba yetu, anamfanyisha baba wa nyumbani. Baba wa nyumbani kama haeleweki, anaona Mungu yuko hivi hivi. Tunataka maisha ya furaha nyumbani, maisha ya furaha kanisani, lakini tumetubu dhambi. Injili yetu ina mambo mawili tu. Ajenda yetu kwenye Biblia. Marko sura ya kwanza mstari wa 15, tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Toba lazima tuwatangazie, ila lakini sio toba ya kuokoka. Kuokoka kama ameokoka mara moja inatosha. Toba kwa yale mapungufu alionayo, lakini tumuonyeshe liko tumaini kwa Mungu. Hata kama umetenda dhambi bado liko tumaini. Simama, tusonge mbele, hakuna kuchoka wala kukata tamaa. Yupo Mungu anayekupenda, anakunenea mema, anakuwazia mema. Tumuonyeshe hivi, bado lipo tumaini. Mungu asiyekufokea. Habari ya mwana mpotevu si inaonyesha?
Ndio.
Amerudi baba yake akampokea. Watu wanasema mwana mpotevu alikuwa na akili sana, mnyenyekevu. Sio kweli. Baba anayemfuata yukoje ndio cha msingi, sio yule mtoto. Mtoto hata kama angekuwa mnyenyekevu, baba mkatili asingempokea. Amekula hela yake. Mtu mmoja alifundisha hapa, tuwe mnyenyekevu kama mwana mpotevu. Hiyo sio kweli. Bora baba aliyempokea. Na Mungu wetu hivyo hivyo anatupokea hivyo hivyo, tunarudi. Yale maneno ya mwana mpotevu baba mkatili yasingemfanya ampokee. Eti unifanye kama mtu mmoja wa mtumwa wako, ndio maneno ya kumlainisha baba. Baba ni mwema, akampokea mwanawe, ana nafasi ya ubaba. Halafu ikafanyika shangwe, hakumpokea hivi hivi, akachinjwa mwanandama, ikaletwa vazi jipya, akavalishwa pete, shangwe mji mzima, kila mtu alijua. Tunakwenda kwa Mungu kama tuko mahabusu. Tunakwenda kwa Mungu kama vile ndio kwanza tunajifunza neno la Mungu. Tunakwenda kwa Mungu kama vile hatujui dhambi. Na tunaonyeshwa kama vile mazombi, ujue ndio kwanza kila kitu tunajua. Tunaenda kufokewa. Mimi naondoka kanisa hilo, unanifokea? Nielekeze. Hata amri 10 sio kufoka, sio command zile amri 10. Watu wanakosea, amri 10 ni maelekezo. Amri haina uchaguzi mwishoni, option haina huyo. Sema mkifanya hivi itakuwa hivi. Hiyo sio amri. Kule mwishoni kuna vunja nguvu ya amri. Kwamba mkitii mtakula mema ya nchi, mkikataa mtaangamia kwa upanga. Hiyo sio amri. Amri haitoi uhuru wa kufanya au kuacha. Amri ni amri. Na watu wanasoma basi basi.
Fanya.
Amri 10 sio amri, ni maelekezo yanayobembeleza Mungu na watoto wake. Ni maelekezo ya mabembelezo.
Mheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Ndio.
Mwishoni nasema watakaotii watakula mema nchi, watakaokataa wataangamia kwa upanga. Hiyo sio amri. Kule inatangua amri mwishoni. Hizo sio amri. Hayo ni maelekezo ya furaha na upendo. Wanangu, mkifanya hivi maisha, mkikataa hapa kuna matatizo. Sio amri. Sasa kanisa nataka amri tu, watu wanataka ugomvi tu. Wewe unahubiri kwa kufurahisha, nifanyeje kumbe? Kila mtu anamchekua. Wewe kwa kukemea waseme kucha kutwa. Biblia imeruhusu, wengine watakemea, watakaripia, wengine watafundisha. Mimi nazungumza nao kwa bashasha, kwa amani, kwa lugha mwanana, niache hivi hivi. We kila mtu afanye kwa sehemu yake. Watu wote hatufanani. Kuna mwalimu nilimuona anacheza kule darasani na watoto, watoto ndio wanamuelewa. Niliona kwenye clip moja.
Ndio.
Watoto wanamuelewa sana na watu wanakubali anacheza. Wangemuona watu wa hukumu wangesema mwalimu gani mzembe mzembe analeta mizaha. Kumbe ametafuta mbinu ya kukutana na watu, kuelewana nao. Mtu huyo mimi naishi na Walaunga, Mwalaunga umkemee, watafuta kupiga teke. Wewe unamhubiria nani kwanza? Mlaunga. Mtu kesha kuwa na rosto yake unamkemea. Huko duniani wamemkosa kosa na mapanga huko. Ametoka jela. Hapa nao unakuja unafoka. Wewe utakwenda motoni wewe. Nitakuunguza na moto. Utamaliza utakula teke la mdomo ung'oke meno. Naishi na nani, na kina nani, na staili yangu inakwendaje? Cha msingi wananielewa. Cha msingi wanapokea neno la Mungu. Cha msingi nasimama kwenye kweli, toba na kuamini Injili.
Sasa mchungaji.